Gilly Bonny Online TV.
Kamati Kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu na Chama cha Mapinduzi. Aidha, Kamati Kuu inalaani matumizi mabaya na haramu ya vyombo vya dola. Na akasema mwaka 2019 tulizungumza maneno haya haya na leo tumeyazungumza tena, na kwa taarifa zenu tutaendelea kuyazungumza. Kwa wale ambao wanasoma maandiko matakatifu, sikumbuki sana ni kitabu mlango gani, lakini nafikiri ni kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri kwa wale waumini kinasema, na hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwamba yaliyofanyika leo yalifanyika miaka 200 iliyopita, unayaona leo yalifanyika miaka 1000 iliyopita. Kizazi kinakuja na kutoka, upepo unavuma na kurudi. Politics is a game of dynamics. Unaweza ukazungumza maneno hata mara 1000 kutokana na mazingira yalivyopo. Sasa ndugu zangu, ufikiri kwamba kwa sababu tulizungumza 219 halikutekelezwa, tuache kuzungumza, turudi nyumbani tukalale? Hebu naomba utulivu wana Chadema tafadhali, naomba tuwe na utulivu kidogo. Kazi ya siasa ni kazi ambayo ni endelevu, haiishi wala haianzi. Itakuwepo, tutatoka sisi, watakuja wengine, watazungumza maneno haya haya. Niwakumbushe, tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi, wengine mmekiri hapa mlikuwa wako wadogo, wengine mlikuwa mjazaliwa. Miaka 33 iliyopita, ajenda ya katiba mpya imekuwa ni ajenda ya kudumu, na imekuwa ni ajenda ya kudumu kushabihisha jeuri na kiburi cha watawala. Laiti watawala wangekuwa wanasikiliza kilio cha wengine, leo tungekuwa tuzungumzi hoja ya katiba ya nchi. Lakini kwa miaka 33 tunazunguka katiba, hamjazaliwa tumeizungumza katiba, mmezaliwa, mmekuwa wazee na wengine mmeoa, tunaendelea kuizungumza katiba. Ina maana kwa sababu tuliizungumza miaka 33 iliyopita, watendaji ama wa serikali hawakutekeleza, sisi tuache kuzungumza, siasa itakuwa ina maana gani? Kwa hiyo waheshimiwa waandishi, mnapokuwa mnahukumu, mhukumu kwa kuangalia uhalisia. Hivi nyewe mnategemea Chadema ikiamua kukaa kimya, nani atasema? Au ninyi mtaona raha kwamba Chadema tutangaze kwamba sasa kila mmoja akamate panga, mkuki na fimbo na sime, tuingie mtaani tuchinjane? Ndio mtaona hii. Msimhukumu anayezungumza, mhukumuni mwenye kiburi cha kukubali matokeo na matakwa ya wananchi. Kauli za ndani kwamba hakuna maandalizi. Sikilizeni jamani, acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi, Kwa mtu anajua eti kasema kiongozi fulani hakuna maandalizi ya ndani. Inawezekana kila mmoja ana mtazamo tofauti. Nimesema mara nyingi wala sio mara moja, hiki ni chama cha siasa. Kina watu wenye mitazamo tofauti. Lakini kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo tunaweza tukapishana. Huu ndio ubinadamu wenyewe. Tukifanana kwa 100% na kauli zinazofanana 100%, itakuwa ubinadamu wetu haupo. Tutakuwa kama inzi ambao wao hawana akili, akili yao ni kufuatana kwenye kinyesi. Kwa hiyo kwamba hakuna maandalizi ni tafsiri ya mtu. Ni tafsiri. Inawezekana kuna mmoja ama wawili ama kundi lingetamani maandalizi yawe tofauti, likawa tofauti, basi ndio hivyo. Angalieni idadi ya wagombea katika nchi, alafu msijisaulishe. Ningetegemea waandishi wa habari mtupongeze kwa kazi tuliyoifanya.
Mkumbuke kwamba hii kazi imefanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 8 tu. Mikutano imeruhusiwa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tumeanza kukisuka chama chetu kuanzia kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Hata tungeweza kusimamisha 5% tu ya nchi nzima, tungestahili tupewe makofi. Angalieni sasa kutoka Chadema mwingine ambao wamesimamisha wangapi? Alafu mtukompee, mnatukompea na nani? Mnatukompea na wale ambao ndio wezi wakubwa wa kura, ambao wana serikali yote, wana pesa zote, wana mifumo yote, wanasimamia uchaguzi, wanaiba kura. Hata hao wenyewe tunaoshindana nao wanaiba kura kwa sababu hawajiamini. Ninyi mnaongea maswali gani sasa? Ingekuwa CCM wanajiamini wasingeiba kura. Ingekuwa CCM wanajiamini wasingeongoa wagombea wetu. Na wahakikishia jiji la Dar es Salaam hili tulikuwa tukamate 75% ya mitaa ya Dar es Salaam. Wenye Dar es Salaam yao ni hawa wanaoshangilia hapa. Wameunguliwa wote. Alafu mnatuambia tukujiandaa. Mlitaka tujiandaeje? Kwa hiyo tuseme tusiletane maneno ya kuchonganishana. Inawezekana kuna mahali kweli tuko dhaifu na ni kawaida ya vyama vya siasa. Nimesema tumeporomoshwa kwa makusudi kwa kipindi cha miaka 7 tufanye siasa. Tumeruhusiwa kurejea kwenye ulingo wa siasa mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa kipindi cha less than 2 years tumeweza kurudisha mifumo ya chama kwenye vimitaa, kwenye vitongoji, kwenye kata, tumechagua viongozi mpaka sasa tunakwenda kumalizia taifa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kila siku mnazungumza, mnazungumza, mnadanganywa. Ni hivi. Mazungumzo katika mambo ya kijamii, upende usipende, ni ficha ya lazima. Niwape mfano. Leo kule Mashariki ya Kati, Israel wanapigana na Wapalestina. Israel wanapigana na Hizbullah kule Gaza na Hizbullah kule nchini Lebanon. Watu kwa mamia wanauawa. Lakini ni wangapi mnajua kwamba wanaoendelea kupigana vita nchini Doha, Qatar, kuna mazungumzo ya kudumu kuhusu kuleta makubaliano ya kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo watu wanapigana vita, wanauawa kwa mabomu usiku na mchana, lakini siku nzima kuna watu wameshinda kwenye vikao wanazungumza namna ya kumaliza vita. Nenda Ukraine na Russia. Ukraine na Russia wanapigana, huu ni mwaka wa pili, karibu unaisha. Lakini kuna mazungumzo yanayoendelea sambamba na vita vyenyewe. Kwa engagement kwenye mazungumzo ama kuvutana wakati mnashindana, haya ni mambo ya kawaida katika siasa, wala hayana muda. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, mivutano, mazungumzo, kudanganyana, kuchuzana. Hata wewe na mke wako mnachuzana. Hata wewe na girlfriend wako au boyfriend wako mnachuzana. Hata ninyi kwenye newsroom zenu mnachuzana. Hakuna binadamu ambaye haishi katika mazingira ambayo katikati kuna mtafaruku. Utafaruku ni sehemu ya ubinadamu wetu. Bwana mkubwa, kauli yake ya tatu, mvutano wa makamu wako anagombea wenyekiti na kuna mgombea mwingine bwana Odero, na je nitagombea? Ni hivi. Kwanza, chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yeyote haki yake ya kugombea, nafasi yote anayotaka kugombea. Hakijawahi. Hakijawahi. Na anayesema MBOWE nagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala sijawahi kumzuia mtu yeyote kugombea. Hilo la kwanza. La pili, chama hiki hakijawahi kuwa na utaratibu wa kutoa fomu moja ya mgombea ambaye ni mwenyekiti kama anavyofanya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni hewa kwa yeyote ambaye anajisikia kugombea agombee. Hayo mambo mengine ni watu wenyewe kwa wenyewe kukubaliana. Jambo la tatu, Jambo la tatu, kwenye mitandao ya kijamii makamu wangu anapigwa vita. Inawezekana anapigwa vita. Mimi je? Wote tunapigwa vita. Yaani MBOWE anapigwa vita, Lissu anapigwa vita, Nyika anapigwa vita, Secretariat inapigwa vita. Ndio hivyo, na watu wetu wanaopigwa vita, watu wengi wanaopiga vita wala sio wana Chadema. Yeye unategemea CCM wafanye kazi gani? Watupatanishe mimi na Tundu Lissu? Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Haya, wengine wanasema MBOWE umekaa sana too many years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha na kwambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea. Unasema MBOWE ondoka, watakaoniambia MBOWE ondoka ni wana Chadema hawa. Watakaoniambia MBOWE gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani yanawahusu nini? Mimi nashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombee ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna watu hiyo wamekaa hiyo wawili kweli. Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu. Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi. Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia MBOWE wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva ya kugombanisha Chadema. Chadema tunaelewana vizuri na safari yetu tutafika salama salimini wa baridi. Marwa wa Jambo TV, kauli za rais na CCM imekuwa ikiwarubuni ninyi mama la maridhiano. Nilisema mapema 2019 tulisusa uchaguzi wa serikali za mitaa. Makundi mbalimbali yalikuwa engaged katika kujaribu kutafuta kesho yetu iliyo bora zaidi, na wengi tuliamini kwa kauli. Sasa usipoamini kauli za viongozi wakuu wa taifa, ukamwamini nani? Sasa kutekeleza, wasipotekeleza sio dhambi yangu. Mimi niliamini kauli ya kiongozi, ya viongozi ambao wanaitoa hadharani, hata kwenye nyumba za ibada wametoa, sio mara moja wala sio mara mbili. Tusipoziamini tufanyeje? Lakini wao hawakutekeleza. Dhambi ya kutokutekeleza sio yangu tena, dhambi ya kutokutekeleza ni ya kwao. Na ndio sababu tulisema uchaguzi tushiriki, tuache linyeshe, tukajua panapo nini, panapovuja.
Kwa leo tukiongea hapa tunaongea na empirical data. Mmeona wenyewe kwa macho yenu wenyewe. Tukisusa mnasema ah, nyie Chadema kazi yenu kususa kila siku. Hamjawahi kusema hivyo. Tukishiriki mnasema oh, mmeshiriki wakati mnajua haitakuwa. Sisi tumekuwa tunapiga abracadabra kwamba kesho kutakuwa nini? Ni hivi. Political engagement hazina formula. Political engagement mahali kokote ni dynamic na hazina formula, zinatokana na mazingira, uhalisia wakati unavyokuja. Kwa hiyo tuacheni tuswim katika hiyo dynamism ya siasa, ndio kazi ya siasa. Mtailaumu Chadema, tulianza vyama 19, nitafutieni vyama vingine 18 ukiacha kilichokuwa kwenye dola. Leo angalau mna mahali pa kukaa na kamera mmepanga na tuangalia, mnatuzodoa macho. Hebu tafuteni vyama vingine viko wapi, alafu muweze kuona kwamba Chadema tumedanganywa sana na tumedanganyika. Tumedanganyika, lakini pamoja na kudanganyika kote tumeendelea kukijenga chama na tutaendelea kukijenga chama tena kwa wivu mkubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.